Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuza Mihogo. Katika sehemu ya 7, kama nakumbuka, tulishia pale ambapo Teddy alikuwa yupo katika hatari kweli kweli. Ni wakati ambapo Levinia alikuwa ameshapeana naye mechi ya maana na jamaa kama amelala usingizi mzito wa kutokulala zaidi ya siku mbili ukichanganya na mechi yake na Levinia, basi alikuwa amelala kama vile amekufa. Alimtikisa mara kadhaa kuona kama ni usingizi kweli au alikuwa anamzugia tu. Teddy hakuonesha dalili zozote za kuamka. Levinia akafumba macho na kumwomba Mungu amsamehe kwa kile alichokuwa anakifanya. Kumbuka muda huo tayari Levinia mkononi alikuwa na sindano yenye sumu kali sana ambayo kama ikigusa tu mwili wa mtaalamu Teddy, basi tutabadilisha story na kutafuta styling mwingine, sio Teddy tena. Ilikuwaje? Basi nakujuza mengi ndani ya sehemu ya 8. Mimi director wenu kutoka hapa Simulizi Mix, lakini mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli ni George Dakitan. Ndiye aliyetungia simulizi ya Rosa Mabinti Sita, akatunga simulizi ya Zonga, bila kusahau akatunga simulizi ya Omba Omba wa Daraja la Salenda. Ziko tayari ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini leo hii tunakuja na hii kitu hapa, Muuza Mihogo. Na hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia pale wapi ndani ya S Mix app unakuwa unapata simulizi zetu kwa uzuri kabisa, na kama unatumia iPhone basi ukicheck kupitia 0677 062 012 kupitia WhatsApp unapata simulizi zetu bila kusubiri. Mambo yalienda vipi? Iko hivi, tunaendelea. Lakini saa hii tuko upande mwingine kabisa wa simulizi. Habari za Teddy tuziache pale kwanza. Tuko upande wa getoni kwa Teddy. Nyamitako, mbona Teddy sijamuona siku ya tatu leo, kwani yuko wapi? Irene alimuuliza Mama Shidoli swali hilo wakati akiwa anatoka asubuhi hiyo kwenda kazini kwake. Hata mimi mwenyewe sijajua yuko wapi mdogo wangu. Nilimuona tu ile siku ambapo alikuwa ametoka mida ya saa moja moja hivi, hajarudi mpaka leo. Da, sijui nini ambacho kimemkuta kwa watu. Ila yule mwanaume bwana, mimi namuamini sana haswa, yani hakuna kidume kama kile hapa mjini. Huo ukuni alokutia ndo ambao unaokufanya umuone hivyo au? We sio hivyo tu. Teddy alipiga wahuni wote hapa mtaani, yani ni heshima tupu yani. Acha utani wako wewe. Nikutani nini yani? Mimi ningelikuwa nimetulia tu, ningeomba tu anioe kabisa yule kijana. We ishi hapo hapo. Usinizeshe tu Teddy wangu mimi. Yaani kama anakupa inatosha kabisa. Na akiwa wangu kabisa naomba kabisa heshima iwepo. Atakuwa ni mume wa mtu sasa hivi. Usijisumbue bure Teddy, ninavyomjua mimi hawezi kabisa kuoa muda huu. Haonekani kabisa kuwa na moyo wenye mapenzi. Nikutakia tu kazi njema mdogo wangu. Aliingia zake ndani baada ya kukaa tu hapo kuota jua kwa muda, na Irene alikuwa na maongezi yake. Irene alitoka akapanda zake bodaboda na kwenda kwenye shughuli zake. Tukija upande mwingine wa simulizi yetu. Mama, nataka nirudi huko mjini. Siwezi kabisa kuendelea kuishi huko kijijini kwa wakati tayari nina nguvu kiasi hiki hapa. Aliongea Jeff kwenye simu na mama yake ambaye tayari alikuwa amesharudi Dar es Salaam. Mwanangu, huku hali ilivyo bado sio nzuri, ungesubiri tu kidogo alafu kesho tuna kikao na watu wa balozi hii hapa kuweza kuwapa taarifa ya kurudi kwako. Maana sindisha kuambia kwamba huku kila mtu anajua kwamba wewe ulishagaa kufa, so itakuwa ni kizaazaa tu mtaani kama wakikuona bila taarifa. Sawa. Mimi nitasafiri leo basi, alafu nikifika huko usiku nitakaa tu Kimara kule, kuna jamaangu kule. Mkiweka tu mambo sawa huko mimi nitakuja tu kwa Magomeni. Haya, ni sawa tu mwanangu. Nakuomba sana usije huku kabla sijakupigia simu kukueleza kwamba hali iko vipi. Usijali kuhusu hilo mama. Narudi nije kuendelea tu na maisha yangu ya kawaida. Hawa watu mimi siwaogopi wala nini. Na wakija tena nitawamaliza wote. Hayo ndo agasi yataki kabisa mimi. Kwa nini ufanye hivyo? Sasa mama, unadhani kwamba nitawachaje watu ambao waliotaka kuniua mimi na mke wangu? Mkeo aliandika kwamba usishindane, maana ni watu wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo wewe acha tu mambo yawe tu kama jinsi yalivyo, yaani tufanye kama yamepita tu. Sawa mama, nimekuelewa mama yangu. Alikuwa ni Jeff na muda huo alikuwa yuko stendi ya mabasi ya Mbeya mjini pale 88 tayari kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Moyoni alikuwa amepania kuweza kulipiza kisasi, lakini alikuwa na uoga fulani hivi kutokana na maneno ambayo Isabella aliacha kama ujumbe muhimu kabisa kuzingatiwa sana. Hakutakiwa kabisa kuwafuatiliwa. Hakuwa na pesa yote mfukoni, pesa aliyokuwa nayo ilitosha kwa nauli peke yake. Muda wote njiani alikuwa amelala tu akikumbuka jinsi alivyokuwa ameishi kwa furaha na mke wake kipenzi Isabella. Machozi yalimdondoka mtoto wa kiume akiwaza, je, Isabella atakuwa hai au kafa? Na vipi kuhusu mtoto wake? Je, alizaliwa au vipi? Kichwa kilimuuma. Mambo yalikuwa mengi sana ndani ya kichwa chake, hakujua hata awaze lipi na lipi.
Teddy mwenyewe alikuwa bado yupo kwenye usingizi mzito. Lavinia kile alipojaribu kufanya kitendo kile, roho ilikuwa inasita kuelewa kwa nini siku hiyo roho yake ilikuwa inamuuma kiasi hicho. Alijaribu zaidi ya mara 10, lakini hakuweza kabisa kupata nguvu ya kuweza kusukuma sumu hiyo kutoka kwenye sindano kuingia kwenye mwili wa Teddy. Aliona bora tu kuondoka kabla hata Teddy mwenyewe hajamshtukia. Alitoa gauni lake jingine kwenye mkoba wake na kuvaa. Alibeba kila kilichokuwa chake. Aliacha mezani pesa zaidi ya 300,000 ili Teddy akiamka tu basi atazikuta pale pale pesa zake. Alitoka kwa mwendo haraka haraka kidogo. Wenzake walipomuona tu akiwa ametoka, nao walimfuata nyuma huku wakiwa na furaha kuwa kazi tayari ilikuwa imekushafanyika. Waliingia kwenye gari na dereva wao aliondoa gari hiyo kwa kasi sana kuelekea walikokuwa wanaishi wadadao. Ndani ya gari hakuongea chochote, alikuwa tu akikuna tu kichwa chake tu, hakujua ni vipi atawaeleza watu hawa kuwa kazi hajaifanya na badala yake ameishia kupewa show tu na kijana huyo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tuko huru, aliongea Isabella huku akiwa anageuza shingo yake kumtazama Lavinia ambaye alikuwa amekaa siti ya mbele. Mungu ni mwema kwa kweli. Da, I say angelikuwepo shemeji yangu hapa ndo ulikuwa muda sahihi wa ninyi kula bata yani. Aliongea Grace huku akiwa anamtizama usoni Isabella. Da, we mtoto wewe, usinikumbushe kuhusu hiyo kitu yani. Maana sijui tungeishi vipi na yule mwanaume jinsi ambavyo nilivyokuwa nampenda kwa dhati yani. Gari lilitawaliwa na ukimya baada ya kauli hii hapa, na mpaka wakafika nyumbani hakuna ambaye alitoa kauli yote ile. Hey Levi, kazi umefanikisha au vipi, mbona hatukuelewi? Aliuliza Isabella huku akimshika mkono Lavinia ambaye alikuwa anataka kuingia chumbani kwake bila hata kuambia chochote. Kazi haijafanyika ise. Nimeshindwa. Roho yangu imekataa kabisa kufanya mauaji ya mtu mwingine. Aliongea Lavinia huku akiwa anamkabidhi zile sindano na ile bastola ambayo alikuwa amempatia ili akafanyie kazi. Jibu lilimwacha Isabella mdomo wazi, hakuamini kama Lavinia alivyokuwa na roho mbaya na kikatili. Leo hii swala la kumuondoa mwanaume limekuwa ni zito kwake. Lavinia aliingia chumbani kwake na kufunga mlango wa chumba chake. Hakuhitaji kabisa bugza kutoka mtu yoyote. Kichwa kilikuwa kinamuuma kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anajiuliza maswali mengi ya kuelewa kwa nini alimwonea huruma Teddy. Aliingia bafuni kuoga, akawa anakumbuka matukio mengi ya kutisha na ya kikatili sana ambayo aliwahi kuyafanya, lakini da, kwa Teddy moyo ulisema kwamba hapana, kwa kweli hakuhitaji tena kuendelea kumwaga damu. Kila picha ya Teddy ilipokuwa inamwijia kichwani, mapigo yake ya moyo yalikuwa na mdunda tofauti sana. Fikra za kwamba ameanza kumpenda Teddy zikamjia kichwani, lakini alizikataa kabisa. Hakuwahi kabisa kupenda hata mara moja katika maisha yake. Wanaume aliwaona ni kama chombo cha starehe tu. Kila anapokuwa anahitaji alikuwa anamtafuta mwanaume analala naye, na baada ya hapo maisha yanaendelea tu kama kawaida. Alichukua muda mrefu sana bafuni. Alipotoka tayari ilikuwa imeshafika ni asubuhi. Alipanda kitandani na kulala. Chumbani walikokuwa Grace na Isabella walikuwa hawataki kuamini bado kitu kilicho kimetokea siku hiyo. Unajua Bera, yule jamaa nilivyomtazama mimi niliona kabisa kama ana mvuto sana, yani moyo ulikuwa una sita sana. Levi alivyokuwa ameniambia kwamba anatangulia sex naye alafu ndio atafanya kazi. Yaani akili ilikuwa inaniambia kabisa kwamba akishafanya naye tu basi hatuweza kabisa kumuua, na ndio kitu kilichotokea pale. Aliongea Grace huku akiwa anajifuta maji baada ya kutoka bafuni kuoga. Yaani kwanza alivyoniambia kwamba hadi miguu imeniishia nguvu. Yaani nitamani tu kwamba iwe ni ndoto, lakini ndio vile tena. Hebu tusubiri akiamka hapa atatuambia nini, lakini mimi najua kabisa kwamba yule mwanaume hata tukimtuma mara 100 hatuweza kabisa kufanya kazi. Na watu wanabadilika kweli yani. Leo hii Levi kweli kashindwa kabisa kumua mwanaume kisa penzi alilopewa. Tatizo sio penzi Bera. Tatizo yule mwanaume ujue kwamba ana muonekano mmoja hivi hatari sana. Yaani yule ukiwa naye tu kitandani sijui inakuwaje yani. Hebu naomba msichanganye na utani kwenye kazi hapa. Hii kazi ndo ambayo ya kutupa uhuru sisi, alafu naona kabisa kama na wewe unaleta mzaha tu. Mkishindwa mimi nitafanya mwenyewe. Isabella alitoka kwenye chumba cha Grace baada ya kuona kwamba ameng'ang'ania maneno ya kuwa Teddy ana mvuto ana mvuto. Nyumba ilikuwa iko kimya, wote wakalala alfajiri hiyo baada ya usiku mzima kufanya kazi hewa. Teddy aliamka na kukuta akiwa ameachiwa pesa mezani na yule mwanamke. Alienda bafuni kuoga na kuvaa sare zake, akabeba ile pesa na kutoka mle chumbani. Mwili ulikuwa umerejea kwenye hali yake ya kawaida na muda wake wa kuingia kazini ulikuwa ni usiku, hivyo alisaini na kisha akatoka na kwenda hospitali. Alipofika huko alikutana na daktari ambaye alikuwa akimshughulikia Suzi, akamwambia kuwa mgonjwa wake alisharuhusiwa kutoka siku iliyopita. Alishukuru sana, akaamua kuondoka kurudi kwake anapoishi. Njiani alikuwa bado anawaza ni namna gani anaweza kuwapata wale watoto wa kike, lakini Alikuwa anakosa jibu. Jiji lilikuwa ni kubwa sana. Ukisema kwamba utamtafuta mtu ambaye haumjui wapi alipokuwa, haki ni kazi sana, tena ngumu mno. Alipofika nyumbani, mtu wa kwanza kabisa kuweza kumwona alikuwa ni mdogo wake Mashidori. Alitabasamu, akamsalimia kisha akaingia zake ndani. Akapanga vitu vyake na kufanya usafi usafi mule ndani, kisha alioga na kwenda zake kutafuta usingizi. Mida hiyo mchana mchana alilala muda mrefu sana. Akashtushwa na simu yake ambayo ilikuwa inaita. Aliamka na kuipokea. Alikuwa ni bosi wake akimtaarifu siku hiyo apumzike tu kwa kuwa atakuwa amechoka sana. Teddy hakuwa na kipingamizi, alikata simu kisha akaangalia saa, ilikuwa tayari saa 3 usiku. La, alishangaa sana. Ni jinsi gani amelala kiasi kile. Alinyanyuka akajinyoosha viungo vya mwili wake kisha aliamua kutoka kwenda kula kule kwenye mgahawa Mama Zuhura. Alikata vichochoro bila hofu kabisa. Alijua kabisa kwamba wahuni wa mtaa huo tayari ameshawatia adabu, hakuna hata mmoja ambaye atamletea chokochoko. Da, yani kaka, bora hata ungeingia tu kwa wengine, lakini hapa panaogopwa. Yaani ule chakula ushibe alafu useme kwamba eti sina hela. Nasema hivi, leo chakula utakitapika. Lilikuwa ni sekeseke kati ya Mama Zuhura na mmoja kati ya wateja wake ambaye alishakula na kumbe mfukoni hakuwa na chochote kile. Akamkunja, akampiga mtama, lakini jamaa hakwenda chini. Alivurumisha kofi amtandike usoni mteja huyo, lakini jamaa alikwepa. Mamkwe, nini shida tena mama, mbona ugomvi tu usiku huu? Teddy aliongea kwa akiwa anamtoa mkono ule aliokuwa amemkunja yule jamaa. Si huyu mbwa hapa amekula halafu anasema eti kwamba hana pesa. Aliongea mama huyo huku akiwa na hema kutokana na kusukumana sukumana na kijana huyo. Sasa mama, mtu kama kwenye maisha si ni vitu vya kawaida tu. Sasa kwa nini sasa usingemsitiri tu mwenzio? Hiyo shilingi 2000 tu aliyokula huyu kijana ina ukubwa gani wa kuweza kuanza kumvunjia mtu utu wake tu kiasi hiki kweli? Sasa si ni ile angesema kwamba kabla kuliko kula kwanza alafu ndo aanze kuniletea upuuzi hapa na haondoki hapa bila kulipa pesa yangu. Sawa, hakuna shida, mimi nitamlipia tu, ila sijapenda kabisa kitendo ulichokifanya kwa huyo mtu. Teddy alitoa shilingi 10,000 akampa mama huyo na kutoka na kijana huyo. Brother, nashukuru sana umeniokoa aise. Sasa na wewe imekuwaje mpaka umeingia ndani mwa watu na kula na hauna pesa? Maisha ni mtihani kaka. Najua, lakini hapa mjini ungeitiwa mwizi hapo ungefanyaje sasa? Bora nife tu kwa kupigwa na mawe kaka kuliko kufa na njaa. Na binadamu wenzangu wapo tu wanapika chakula hapa. Sawa, wewe unakaa wapi mitaa hii? Nipo tu, sina hata mara sasa hivi kwenda kulala. Hebu acha utani. Unajua niko serious, yani ndani nimekusaidia, sasa hivi unataka kuanza kuniletea uzushi hapa. Ninachokwambia ni kweli kaka. Sawa. Hebu nisubiri nikanunue msosi hapo, alafu tuongozane kwenda wote nyumbani. Basi bwana, kijana huyo alimsubiri hapo Teddy akanunua msosi kwenye banda lingine, kwa kuwa kwa Mama Zuhura walikuwa wamemboa siku hiyo, na baada ya hapo waliongozana mpaka walipokuwa wamefika nyumbani na kuishi Teddy. Alimkaribisha ndani, wakakaa kupiga story. Teddy hakuwa na hofu juu ya kijana huyo, hali ambayo hata kijana huyo ilimshangaza kwa jinsi ambavyo walivyokuwa ni wakazi wa jiji hilo. Kukaribisha tu mtu usiyekuwa na mfahamu ni ngumu sana. Hapa ndo magetoni kwangu brother. Karibu sana hapa, utaishi tu mpaka utakapopata mahali pa kwenda. Aliongea Teddy akiwa anamkaribisha kijana huyo. Asante sana kaka, nashukuru sana kwa msaada wako. Sawa, unatokea wapi wewe? Naomba tu usinidanganye, mimi ni kijana mwenzako na nimeamua kabisa kukusaidia. Nitakueleza kila kitu kuhusu mimi. Kwa jina langu mimi naitwa Jefferson Wakabi, ila watu wamezoea kuniita Jeff. Mimi ni mkazi wa Magomeni tangu utotoni, lakini miezi kadhaa iliyopita nilipata matatizo ambayo yalinipelekea sehemu hiyo niliyokuwa nikiishi itangazwe kwamba nilikuwa nimekufa. Jeff alipofika hapo aliinama na kuanza kulia. Usijali ndugu yangu, wewe njoo tu tule hapa alafu tutaongea tu jinsi gani ambao tunaishi hapa mjini. Matatizo yaliyokukuta kila mtu yanaweza kumkuta tu, maisha ni lazima tu yaende mbele bwana. Sawa kaka, mimi chakula tayari, naomba tu nionyeshe bafu hapa ili nioge alafu nipate kupumzika. Sawa. Teddy alibeba maji akapeleka mpaka bafuni kisha naye akarudi zake kula chakula chake. Jeff baada ya kuoga karudi na Teddy akaenda kuoga kisha walilala kitandani. Jeff akamsimulia vitu vingi sana kuhusu yeye na mwisho alipitiwa na usingizi. Teddy aligeukia upande wake na kuutafuta usingizi. Mlango ukagongwa kwa wizi kama kawaida, mlango huo wa Teddy. Alinyanyuka kimya kimya na kwenda kuona nani ambaye alikuwa anagonga mlango asubuhi. Shi, we mama, una nini lakini kila siku tu hauniachi hata nilale? Teddy, mimi naona unioe tu, maana kila nikikukumbuka tu msumari wako sipati usingizi kabisa. Leo nimechoka, uje basi kesho. Please Teddy, niweke hata kimoja tu, nitalizika. Mwenzako mimi siku tatu bila kusuguliwa kukuona, yani leo tu, yani hamu zimenipanda hatari. Hapana bwana, kesho asubuhi.
Nitakuita uje leo, nimechoka sana sasa. Naomba hata unisamee. Teddy, hapana kwa kweli. Mama Shidoli alimvuta mwilini na kuanza kumlamba shingoni huku akiwa anampapasa kifua chake. Teddy hakuwa kwenye mudi kabisa, lakini hakuwa na jinsi, alimshika mkono mama huyo akaenda naye mpaka uani. Alipandisha dela lake akashusha kiupi mpaka magotini. Teddy alishika msumari wake ulikuwa umesimama lakini haukusimama ipasavyo. Alimshtua Mama Shidoli na yeye alijua cha kufanya, alichuchumaa na kuanza kunyonya pipi kijiti hiyo. Katika kitu anapenda huyu mama basi ilikuwa ni kulamba koni. Yaani ana enjoy sana, na jinsi alivyokuwa na lipsi pana na nzuri, basi lazima mwanaume ukorome tu kwa utamu wa kinywa cha mama huyu. Baada ya muda alisimama na kupaka mate kwenye kitumbua chake, akaingiza vidole viwili mara mbili hivi kuona kama tayari kitumbua kilikuwa tayari kuliwa. Teddy akamtoa mkono kwenye tamu yake kisha akachomeka msumari wake na kuanza kula utamu wa mama huyo. Teddy, wewe unajua kukuna wewe. Mashidoli aliongea huku akiwa anazidi kuzungusha kiuno baada ya msumari wa Teddy kuingia kwenye kitumbua chake. Mashidoli alikuwa akikatika kiuno kwa kasi huku akiwa analia kama mtoto mpaka Teddy akamziba mdomo asije kuamsha watu. Teddy naye hakuwa yuko nyuma kufanya mambo yake, japo mechi ilikuwa ya kusimama lakini ilikuwa na utamu wake. Baada ya muda Teddy alichomoa na kumwagia kwenye makalio makubwa ya Mama Shidoli. Alipandisha boksa yake ambayo ilikuwa magotini kisha akakimbia kwenda chumbani na kumwacha pale pale Mama Shidoli akiwa bado anataka tena. Vipi? Anaendeleaje huyo mgonjwa wetu? Brain alimuuliza daktari baada ya kutoka kwenye chumba cha huduma ya kwanza. Anaendelea vizuri, tuna ikifika jioni na imani kwamba atakuwa na sisi tena. Sawa, tunashukuru sana dokta. Brain alitoka hapo na kwenda kumwamsha Jacob ambaye alikuwa bado amelala baada ya kukesha usiku mzima akimtafuta mtu ambaye alikuwa akimuinda uhai wa Suzy. Vipi? Umempata huyo muhusika wa lile tukio? Ya, nimempata. Mpaka picha zake ninazo hapa. Na kilichobaki hapa ni kumkamata tu atuambie ni nani yupo nyuma yake. Basi apigiwe simu Godi, mwambie kwamba afanye hiyo kazi mapema sana iwezekanavyo. Sawa bosi. Jacob alinyanyua simu yake na kumpigia kijana yule hatari kweli kweli na kumwambia kwamba afike hapo mapema iwezekanavyo. Godi unaweza kumuita kicheche, alifika mara moja, alikabidhiwa kazi ya kuweza kumtafuta na hakutaka kupoteza muda, aliingia kwenye gari na kwenda kufanya kazi hiyo aliyokuwa amepewa. Alifika nyumbani kwa Justina, alimuona mlinzi getini, alikuwa yuko makini sana akiwa na bunduki yake. Alikaa hapo akajiuliza, na vipi mlinzi wa nyumba hiyo kumiliki silaha kubwa kama hiyo? Alizunguka nyuma kisha karuka ukuta akatembea kwa kunyata sana kuelekea alipo mlinzi huyo huyo. Kabla hajatokeza alishangaa kuona kundi la watu ambao walionekanika kuwa majambazi wakiwa wanatoka ndani ya nyumba hiyo. Na baada ya muda si mrefu akatoka mzee mmoja hivi na kutoa agizo kuwa kazi ambayo alikuwa ameitoa inapaswa kutekelezwa bila kuwepo kwa makosa yoyote. Baada ya maagizo hayo alitoka na kwenda zake nyuma. Kundi hilo liliingia kwenye gari na kwenda zao. Hapo hapo alitoka alipojificha na kutembea kwa spidi kali sana kisha alikimbia na kuruka juu. Mlinzi alipomuona alianza kuhangaika kuweka silaha yake vizuri lakini hakufanikiwa. Gold alikuwa ameshamfikia. Teke kali likatua kwenye kichwa cha mlinzi huyo na kumrusha mpaka kwenye ukuta wa fensi hiyo. Alijibamiza kichwa na akatulia hapo hapo. Aliingia ndani kwenda kumtafuta Justina, alimkuta akiwa amejiegesha tu kwenye sofa na hakutaka hata kucheka naye. Alimchapa ngumi kali ya shingo mtoto wa kike, alizima hapo hapo. Alimbeba na kutoka naye mpaka nje alipokuwa ameiacha gari, akamuingiza kwenye gari kisha akaondoka kwenda naye makao makuu yao. Mama Rose. Tukirudi upande wa Mama Rose, alikuwa ameshafika nyumbani wanakoishi wale wadada watatu ambao ni vibaraka wake. Anakuna kichwa tu, kila swali alikuwa anauliza hawajibu. Wanamtizama Devinia tu ambaye na yeye alikuwa yuko kimya ametulia kama maji ya mtungini. Kwa hiyo kazi mtaifanya au nitafute tu watu wengine? Naongea na nyinyi alafu mnijibu tu, sijui ndo kwamba mmekuwa basi mnaona kabisa mpo sana mimi eti. Hapana mama, ila kazi ni nzito sana. Yule kijana sio wa kawaida kwa kweli, ni hatari sana. Alijibu Grace kwa kifungua jagi alihitaji kummiminia juisi mama huyo. Hebu niweke nusu alafu niambie uhatari wake uko wapi. Kiukweli kwanza anaonekanika ana mvuto sana. Yaani sijui kaongeza nyota kwa mganga yule kaka, alafu pili anaonekana ana mazoezi ya hatari sana. Mvuto kivipi? Sio la kuuliza hilo. Uone chuma chako hapo unachosemaga kwamba hakiliki jana kimelika hicho na kimetulia kabisa hapo hakijafanya madhara yoyote. Kumbe ndo maana kashindwa kufanya kazi. Sasa ulizani nini? Sio kweli.
Sio kweli nini bana? Ulinogewa na mchezo tu, sio kweli nini bana? Si ulinogewa na mchezo jana wewe? Si uongee tu kweli, kwani utachapa fimbo hapa? Naomba mnisikilize. Levini alinyanyuka alipokuwa amekaa, akaweka simu yake chini, akasogea katikati yao, kisha akawaambia kwamba wamsikilize kwa umakini sana. Na ukweli wote wakatulia wakimwacha Levini atoe maelezo yake. Teddy hatuwezi kumwangusha kama tulivyokuwa tunadhania. Kauli hiyo iliwafanya wote wakae sawa kumtazama usoni. Teddy ili kumwaki urahisi, tunahitaji kushinda moyo wake kwanza. Yaani namaanisha kwamba ampende mmoja kati yetu, kisha muamini kupitiliza, ndio tutamuua. Lakini hivi hivi hapana. Kile ni chuma tena cha Mjerumani. Yule mwanaume ni zaidi ya hatari. Kwanza sehemu zote ambazo kama ukimgusa mwanadamu wa kawaida anazimia, yeye zimetolewa, mnalijua hilo. Pili, mkono wake ni hatari kuliko chochote kile. Anaonekanika kuwa na mazoezi ya hatari sana. Naomba tusikurupuke kwenye hili, maana badala ya kupata uhuru tutakufa wote tukienda pupa pupa. Alimaliza kuongea akarudi kukaa alipokuwa amekaa mara ya kwanza. Ukimya ukatawala, kila mtu anatafakari maneno ya Levini. Kisha Marozi aliamua kuwapa muda watafakari, yeye alienda nje kupunga upepo kwa muda. Kwa hiyo sasa nani ambaye anaweza kuishinda nafsi ya Teddy kati yetu sisi wote? Aliuliza Grace huko akiwa anamtizama Isabella usoni na wakacheka kwa pamoja. Mimi mnitoe kabisa kwenye hiyo list. Maana mimi nimeshapita naye tena kwa kumnunua tu kwa pesa hawezi kabisa kukubali kumpenda mwanamke ambaye ananunua wanaume hata mara moja. Hilo kweli. Sasa Grace, hili jambo ni la kwako mama. Hapana. Wewe ni mzuri kuliko mimi. Hivyo unatakiwa wewe ndo ufanye yote haya. Hapana, mimi nishaolewa. Wewe ndo unatakiwa, kitu bado kipya kipya. Walitupiana mpira huo mpaka Mama Rose aliporudi ndani na kuamua Isabella atafanya hiyo kazi. Mipango ilisukwa na ikatafutwa nyumba ambayo Isabella alitakiwa kuishi. Alikata nywele na kuwa na muonekano mpya kabisa wa kuvutia sana. Sura yake kama mtoto wa Kinyarwanda ilionekanika vizuri kutokana na kunyoa staili ya kibwenzi. Alibeba vitu vyake na kuhamia hapo siku hiyo hiyo, na sasa alipewa wiki moja tu ya kuhakikisha kwamba Teddy anazama kwake ili iwe rahisi kuweza kumkamata. Isabella kwake kumfanya mwanaume ampende hakuona kwamba ni kazi. Moja, alikuwa ni msichana mrembo aliyeumbika haswa. Pili, mwenye elimu ya juu na pesa ilikuwepo haikumpiga chenga. Na la mwisho kabisa ni kwamba Isabella anajua sana kuvaa, yani alikuwa akivaa lazima atapendeza tu, na kama mwanaume kweli umekamilika lazima utamtazama zaidi ya mara 10. Siku hiyo siku nzima alishinda ndani kujiandaa na mtoko wa usiku. Alipania kutumia muda mchache kuliko hata ambavyo alikuwa amepangiwa kutumia. Ilipofika saa 2 usiku alivaa pensi yake fulani vifupi na kuacha mapaja yake kwa asilimia kubwa nje. Juu alikuwa amevaa t-shirt nyeupe na kofia nyeusi kichwani. Alichukua kiasi cha pesa cha kutosha. Alitoka nje akaikuta Toyota Crown ambayo ilikuwa imekabidhiwa itumike kwenye shughuli hiyo. Aliingia ndani yake akajipulizia marashi na kutoka, kisha alitoka kwenda kule kwenye hoteli aliyokuwa anafanya kazi tena. Asa kaka, hii ndio midango ya kwenda kazini. Hapa tayari wewe ni mwenyewe kabisa, msosi kula utakavyo, kila kitu tumia unavyotaka. Hapa ni kwako kaka. Aliongea Teddy wakati akiwa anajiandaa kutoka kwenda kwenye mishemishe zake. Sawa kaka. Kwa makini, mimi nakuombea tu rudi salama tu kakaangu. Yaani kuwa makini sana ise. Kazi zenu zinahitaji moyo sana ise. Basi waliagana na Teddy akawa ametoka kwenda kule hotelini. Hakujua hata kidogo kama kulikuwa kuna watu walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma wakiwa hapo kwenye gari yao. Alienda mpaka alipofika, aliingia ndani akabadilisha na kuvaa sare za kazi tayari kwa kuanza kazi hiyo. Kazi ilianza na muda ulienda taratibu sana siku hiyo. Meza mbili siku hiyo tunaweza kusema kwamba zilikuwa ziko on top of the chart. Yale meza ya kwanza alikuwa amekaa ni Isabella, na kila mwanaume alikuwa anamtupia jicho mtoto wa kike huyo aliyekuwa amekaa hapo akinywa pombe taratibu kabisa bila kampani ya mwanaume yoyote. Meza ya pili ilikuwa na ambayo alikuwa amekaa watu walikuwa wametumwa na yule mzee ambaye anatoka na Justina. Wao pia waliagiza sana vinywaji wakawa na kunywa bila hofu, kwa kuwa mtu wao walimuona kabisa na yeye ndiye ambaye alikuwa anawahudumia kila alipokuwa anaagiza. Bosi, wale jamaa pale nimeona kabisa kama wawili hivi wana bastola tu kwenye makoti yao. Je, sio kosa hilo kiongozi wangu? Aliuliza Teddy baada ya kurudi alipokuwa amepeleka vinywaji kwenye ile meza. Wale leo wamenunua diamond ticket. Wewe kazi yako ni kuwahudumia tu, wala sio kuwachunguza kwamba wana nini wala nini. Alijibu kiongozi huku akiwa anaoneshwa kukerwa sana na tabia ya Teddy kuchunguza wateja, wakati hiyo sio kazi yake, ni kazi ya walinzi.
Teddy hakuwa na jinsi, alitoka hapo kimya kimya akaenda kwenye chumba na kubadilisha nguo. Huko alikifuata kisu chake kikali sana, kilikuwa kipo ndani ya begi lake. Alikichukua kutoka kwenye begi lake kisha akapachika kiunoni. Tayari alikuwa ameshanusa harufu ya hatari maeneo yale. Na ni kweli bwana, huku nyuma alivyotoka tu watu wote waliwekwa chini ya ulinzi na ukaanza msako wa kumtafuta Teddy ndani ya hoteli hiyo. Kabla hajatoka ndani ya chumba hicho, Teddy alipata akili ya kumwambia yule dogo ambaye ni mtaalamu wa kompyuta atume taarifa ya kuhitaji msaada mapema sana. Baada ya hapo alitoka kwenye kile chumba akiwa hana hili wala lile. Alitembea haraka haraka mpaka aliposhitushwa na ukimya wa eneo lile. Alipoingia kwenye ukumbi wa vinywaji alipokelewa na ngumi nzito ya uso. Akarudi nyuma akajiweka sawa, lakini alishtuka baada ya kupigwa teke zito la kisogoni lililompeleka mbele kwa kasi. Akaikwepa meza na kwenda kujigonga kichwa ukutani. Alihisi maumivu makali sana kichwani. Alipojaribu kufumbua tu macho aliona giza tu, na hapo alipigwa ngumi mbili kali za tumbo zikamwangusha chini mzima mzima. Beba huyo tuondoke naye tu mapema sana kabla wanoko hawajafika hapa. Kiongozi wa kundi hilo aliwaagiza vijana wake wambebe Teddy waondoke naye. Teddy alinyanyuliwa mapema akawekwa begani kwa wababe hao, walitoka kwa kasi na kuelekea parking ya gari kufuata gari yao. Walipofika parking walishangazwa sana baada ya kumkuta mtu akiwa anavuta sigara huku akiwa amekaa mbele ya gari hiyo. Unafanya nini wewe chizi? Aliuliza mmoja kati ya wale watekaji. Hamjachelewa sana, naomba tu muachane kabisa na huyo mtu mliyembeba, nendeni zenu tu muokoe uhai wenu. Aliongea kijana huyo huku akiendelea tu kuvuta sigara yake. Hey, mshughulikieni hiyo mara moja. Hamuoni kama tunachelewa sana hapa? Amri kutoka kwa kiongozi kama imetoka hivyo. Msiwe na haraka. Nitamwaga utumbo wa mtu hapa. Kwa nini msinisikilize tu mimi? Hawakutaka hata kusikia, na hapo ndipo walipokipata walichokuwa wanakitaka. Kijana huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni God, au unaweza kumuita Kicheche. Walipokuja walikutana na vitasa tu vya nguvu, yani kitendo cha dakika mbili tu alikuwa amebaki yule mmoja tu ambaye alikuwa amembeba Teddy. Sio kiongozi wala nani, wote walikuwa wako chini kwa kipigo kikali kutoka kwa chipukizi huyo hatari. Alipomsogelea tu yule jamaa akamtua chini Teddy taratibu sana. Kisha akapiga magoti kuomba msamaha. Hakuwa mtata sana, God aliamua kuachana naye tu. Vipi kaka? Nikuache au nikubebe tuondoke? God alimuuliza Teddy ambaye alikuwa amelala chini huku akiwa na maumivu ya mwili hatari sana. Hapana, niko sawa tu, wewe nenda tu kabla watu hawajaja hapa. Teddy alimwambia God huku akiwa anajitahidi sana kuinuka. Alikaa na kuegemea kwenye tairi la gari. Sawa. Usisite kutupa taarifa tena kama utahitaji msaada. Sawa, shukrani sana kaka. Kicheche huyo hakubaki, aliingia kwenye gari na kutoweka. Teddy alinyanyuka pale chini akajifuta vumbi, lakini mara kichwa kilimuuma tena, na alipojaribu kutembea kurudi ndani ya kuweza, alihisi kizunguzungu na mwisho wa siku akadondoka chini mzima mzima. Isabela sasa hakuwa mbali, alikuwa amejificha mahali akitazama mchezo wote mpaka mwisho. Wakati Teddy akiwa amedondoka alimuona, na hapo hapo alimkimbilia mpaka pale chini alipokuwa amedondoka. Alikuwa ameshapoteza fahamu. Alitazama huku na kule, hakumuona mtu. Alimbeba mpaka kwenye gari yake, akafungua buti ya gari akamuingiza huko, kisha akafunga na ufunguo kabisa. Aliingia kwenye gari akawasha na kuondoka zake kuelekea kule alikopangishwa nyumba mpya. Tukirudi upande wa Zuhura, alipomaliza kufanya biashara siku hiyo, walirudi mpaka nyumbani yeye na mama yake. Aliingia bafuni akaoga mtoto wa kike na kujiparu tu akapendeza kweli kweli. Tayari ilikuwa ni saa 6:30 usiku. Alitoka na kwenda zake kwa Teddy. Moyoni alipanga kwenda kumpoza Teddy na hasira za siku iliyopita pale alipokuta Jeff akiwa anakunja na mama yake kisa tu shilingi 2000 tu. Alienda akafika akaingia ndani chumba cha Teddy. Alikuwa anakijua vizuri sana. Na kuna kipindi Teddy alikuwa anaumwa, so alikuwa anamletea chakula hapo hapo nyumbani kwake. Aligonga mlango mara kadhaa lakini hakujibiwa. Alishika kitasa kikafunguka, aliingia ndani kimya kimya. Taa ilikuwa imezima na yeye hakutaka hata kuiwasha. Alikaa kwa muda, macho yakazoea kiza, akamuona mwanaume akiwa amelala kitandani moja kwa moja akajua ni Teddy. Alivua viatu vyake, akavua na dera lake, ndani hakuvaa hata chupi. Alibaki mtupu kama alivyo. Alisogea kapanda kitandani, akamkalia mgongoni na kuanza kumpapasa Jeff mgongoni akizani kwamba ni Teddy. Jeff alipojaribu kuamka, Zuhura akamrudisha chini. Sitaki ongea chochote kile. Acha nikupe raha leo mpenzi wangu.
Nadhani kwamba utanisamehe tu kwa yale ambayo aliyokuwa ameyafanya mama jana. Aliongea Zuhura huku akiwa anapaka mate mkononi na kupeleka mkono kwenye boxer ya Jeff na kumtoa askari wa jamaa ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuchamaa. Jeff hakuwa na namna, kwanza alikuwa na ukame wa zaidi ya miezi 7 na tayari mtoto wa kike alikuwa akichezea gia ya gari. Zuhura alimpa ulimi na Jeff naye akaupokea tu, wakaanza kubadilishana mate huku akipapasana. Jeff alikuwa na uchu, alijikuta tu akifakamia matiti ya mrembo huyo na kujikuta akimsisimua zaidi Zuhura wa watu, akaanza kulegea na kumwacha Jeff acheze na engo zake zote. Jeff akampapasa kila sehemu Zuhura mpaka mtoto wa kike akawa anaushika msumari kabisa na kuelekeza kilipo kitumbua chake. Jeff alijua ni mtoto wa kike alikuwa anakitaka kwa muda huo, alimbenua akamweka staili ya mbuzi kagoma kwenda, akapigilia msumari wake kwenye utamu wa Zuhura na mechi ikaanza. Ni kama wote walikuwa na hamu sana, walikuwa wakishindana tu ufundi kadri wawezavyo. Jeff asingeliweza kufua dafu mbele ya mtoto wa Kizaramo Zuhura. Alikuwa anajua kuzungusha nyonga sana, hasa akiukalia msumari huo wa inchi 6. Licha ya Jeff kuwanoa sana watoto wa Magomeni, lakini hakuwahi kabisa kukutana na mtoto anayejua kuchezea msumari kiasi hicho. Alijituma kadri awezavyo, lakini uwezo ulikuwa ni mdogo sana kwa Zuhura. Tunaweza kusema kwamba Jeff alikuwa timu daraja la kwanza, alafu alikutana na timu ligi kuu kabisa. Baada ya kumwaga bao 3, Jeff alitaka kukataa kwenda raundi nyingine, lakini Zuhura alibugia pipi kijiti mdomoni mwake, akawa ananyonya tu kwa madaha sana mpaka ilipofikia ukubwa kamili alikuwa anahitaji, alikalia akaanza kukatika tena. Zuhura alikatika mpaka ikafika muda miguu inamtetemeka tu, na kisha alimkumbatia Jeff na kujikuta kwamba akiwa anafika safari yake akajitupa pembeni. Jeff alianza kuogopa na kuingiwa na hofu kama Zuhura ataanzisha maongezi na kugundua kwamba hakuwa Teddy aliyekuwa amempa mzigo, linaweza likawa tatizo. Aliamka na kwenda zake kutulia tu chooni kwa kizuga kwa dakika kadhaa. Aliporudi alikuta Zuhura ameshaondoka. Alikusanya mashuka na kwenda zake bafuni kufua, maana waliloanisha sana kitanda. Tukirudi upande wa Justina, alimwagiwa maji ya baridi ndoo kadhaa hivi na kujikuta akiwa anazinduka. Mbele yake alikuwa amesimama mama mmoja hivi kipofu, lakini alionekana kuwa mtu smart sana, akiwa ndani ya suti yake nyeusi na kiatu cheusi chenye mng'ao. Hakika alipendeza sana, lakini hakuwa hapo kumfurahisha mtu leo. Alikuwa amekuja ye mwenyewe kufanya mahojiano na mtoto wa kike huyo. Brain licha ya kuwa master plan wa kikundi hiko, lakini pia alikuwa ni mtoa adhabu. Alikuwa na roho mbaya sana. Yeye ndiye alimwambia Teddy kwenye kusambaratisha lile kundi kule Temeke asimwache hai mtu hata mmoja. Aliletewa kiti chake tu pale cha magurudumu akakaa na kuanza mahojiano. Pembeni yake alikuwepo mtu mmoja anaitwa Hazidari. Huyu alikuwa ni mtu katili kuliko yoyote ambaye umewahi kumsikia popote pale duniani. Sorry kwa kukuweka offline kwa muda, but nadhani kwamba umeamka salama. Aliongea Brain na kupeleka kikombe cha kahawa kinywani mwake. Hapa ni wapi? Mbona mmenifunga kiasi hiki? Aliuliza Justina huku akiwa anajitahidi kujifungua tu kwa kutikisika pale kwenye kiti alichokuwa amefungwa miguu na mikono yake. Pole sana binti yangu. Hey, naomba mnifungulie hapa kabla sijawaharibu hapa. Justina alianza kupiga kelele, kitu kilichomfanya amwagize Hadazali kwenye kufanya yake. Azidari bwana alikuwa ni mtu ambaye hana roho ya kibinadamu hata kidogo. Alienda akamkata kidole cha mwisho cha mkono wa kushoto kwa kutumia kisu chenye makali hatari. Justina alipiga kelele kuona kidole chake kilikuwa kimetolewa kwenye kiganja chake tu na damu zilikuwa zikitiririka tu. Ukinijibu ovyo tena tunachukua kingine, Brain alimwambia Justina huku akiwa anapeleka tena kikombe cha kahawa kinywani mwake. Ah, wapuuzi nyie, mashetani wakubwa, niacheni mara moja hapa. Justina alikuwa akipiga kelele huku akiwa analia kwa hasira sana. Kama mwanzo, Hazidali alienda kakata kidole cha mwisho kwenye mkono wa kulia na kurudi nacho tena upande alipokuwa Brain. Nadhani hapo akili itakuwa imeanza kukaa sawa sasa. Ujeuri unakuongezea adhabu. Ungenijibu vizuri pengine pasingelikuwa na adhabu. Hebu leta rekodi ya maongezi yake na yule kijana ambaye aliyekamatwa. Jacob alikuwa amesimama mbali kidogo, akasogea hapo na akakabidhi maongezi hayo yaliyokuwa yamerekodiwa katika mfumo wa sauti. Brain alianzisha na Justina akasikiliza kila kitu alichokuwa akiongea na yule daktari feki.
Moyo ulimpiga sana mwanzo, hakujua kama alikuwa amekamatwa kwa kuhusika kwenye mauaji ya Suzy ambaye yeye alijua tayari Suzy ameshakufa. Alianza kulia akijua kwamba ameshakufa hapa. Aliwatazama watu hao jinsi walivyokuwa na sura za kazi, alijua kwamba shughuli yake kuisha kabisa. Sasa naomba nieleze ni vipi ambapo ulitaka kukatisha uhai wa huyu binti eh? Huu ni kama vile mtihani kwako, maana kila kitu najua, ila tu jinsi ambavyo utakavyokuwa umeongea uongo ndivyo utakavyokuwa unazidi kupunguza viungo vyako tu vya mwili wako. Justina aliona asifiche kitu, akaelezea kila kitu kuanzia jinsi ambavyo alivyokutana na Teddy mpaka akavunja naye amri ya sita. Teddy alivyomsaliti kwa kutoka na rafiki yake Adasa na yeye kuchukua maamuzi ya kuweza kumua Suzy ili kumsababishia maumivu Teddy. Sawa mwanangu. Teddy alikuwa mpenzi wako au mumeo. Iweje sasa utaki kuchukua wewe mtu kisa tu mwanaume ambaye sio wako? Naomba mnisamee, ni mapungufu yangu tu kuwa na hasira yangu tu kwamba nikiwa kama mwanadamu tu nimeteleza. Kuteleza kwako mpaka kuchukua uhai wa mtu kweli? Nisamee sana. Sawa, Azidari. Naam bosi. Hebu chukua jicho lake moja huyu. Alafu akishatibiwa nitamrudisha alikotoka. Mama, nisamee, sitaweza kuishi na jicho moja. Usiondoke. Naomba unisikilize. Mama, we jicho langu mimi. Justina alipiga kelele baada ya kusikia kwamba anatolewa jicho moja na kubaki na moja, yani atakuwa chongo. Azidali alisogea na kumpiga shingoni Justina kazimia hapo hapo. Alimbeba mpaka kwenye chumba cha upasuaji. Alimfunga vizuri kabisa kwenye meza yake ya upasuaji bila hata ganzi. Alianza kazi ya kumtoboa jicho hilo kwa sindano yenye ncha kali kweli kweli. Hapo hapo Justina kaamka na kuanza kupiga kelele za maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Dr. Seti alikuja kumpiga sindano ya usingizi na kwenda kumpatia matibabu ya vidonda alivyokuwa amevipata. Vipi, anaendeleaje huyo binti? Do alimuuliza daktari ambaye alikuwa anahusika na afya ya Suzy. Hali yake sio mbaya sana, ila akiamka hapa anaweza akawa na tatizo la kupoteza kumbukumbu ambazo alikuwa nazo huko nyuma. Na pia anaweza kuwa na tatizo mojawapo kati ya kutokuona au kusikia. Itategemea na kipi atatangulia ukifanya fahamu zake zitakaporudi. Brain baada ya maelezo alimfuata Suzy pale kitandani na kumuonea huruma sana. Alikumbuka siku ile akiwa na nyodo wakati Teddy akiwa anampigia magoti na kumwomba msikilize kwa zaidi ya lisali zima, lakini hakutaka kumsikiliza. Kweli hatujui kesho yetu. Zile tambo zote leo umetulia tuli, na baada ya hapo kuna adhabu yako. Mungu amejua kabisa ukulipa jeuri yako binti wewe. Umemtesa sana yule kijana wa watu. Ila nakuombea tu ubaki mzima, bado mdogo sana na afu Teddy anakupenda sana. Hayo yote alikuwa ni mawazo ya Daul akiwa anamtizama Suzy ambaye alikuwa ametulia tuli kabisa kitandani kama vile amekufa, lakini alikuwa bado anapumua. Ni fahamu tu ndizo ambazo zilikuwa hazijarudi. Tukirudi upande wa Isabella, aliendesha gari kwa umakini mkubwa sana, huku kichwani akiwa anafikiria amfanye nini Teddy kwa muda huo. Alifikiria jambo hilo mpaka alipokuwa amefika kule kwenye makazi yake mapya. Alifungua geti, akaingiza gari na kufunga geti. Alipotazama mlangoni, alishtuka sana kumuona Mama Rose alikuwa hapo akiwa anamsubiri muda mrefu kumbe. Aliogopa sana, hakutaka kabisa mama huyo aweze kumuona Teddy ambaye alimweka ndani ya buti. Hebu fanya haraka uje ndani na maongezi na wewe. Sasa hivi yani umenisubirisha sana hapa wewe. Alisema Mama Rose huku akiwa anaingia ndani, na huku nyuma Isabella alichukua sindano akaichoma kwenye tairi la gari na kuichomoa taratibu, upepo ukawa unatoka. Haraka haraka aliingia ndani kumfuata Mama Rose. Tayari ilikuwa ni kama majira ya saa 8 usiku hivi. Waliingia ndani pamoja na kwenda kuketi sebuleni. Kijana wangu, nilikuwa nimemtuma kuweza kumfuatia yule kijana pale hotelini, kaniambia kwamba kuna watu wameondoka naye na wewe ulikuwepo pale. Aliongea Mama Rose huku akiwa anamtizama usoni Isabella ambaye alionekanika kuwa na wasiwasi sana. Kauli hiyo ilimpa nguvu sana Isabella ambaye alisha pumzi na kukaa sawa kuongea free baada ya kujua kama bosi wake anatambua Teddy alitekwa na wale watu. Ndio, kuna watu walimevamia pale na silaha zao wakamchukua. Mbona kufanya chochote sasa? Walikuwa ni watano na walikuwa na silaha, ningehatarisha sana maisha yangu. Sawa, kuna tabu. Inasemekana wale watu hawakwenda naye popote pale yule mtu. Swali likamshtua sana Isabella, moyo ulianza kumwenda kasi sana, akajua hapa anakamatwa sasa. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nasikia kuna kijana alitokea pale akawapiga wale wote na kutoweka naye. Ya, ni kweli. Ya, so inaonekana wazi kwamba kuwa na yeye ana kundi la watu walio nyuma yake. Da, na hiyo hapo ilikuwa ni hatari sana kozi. Nilikuwa namfuatilia mtu ambaye hata simjui yukoje yani. Usijali. Na ndio maana nimekuja nipo hapa na wewe.
Sawa, nashukuru sana kwa taarifa yako bosi. Sawa, nitatumia gari yako, ya kwangu naiacha hapa. Ah, kwa nini? Kesho asubuhi kuna sehemu naelekea mimi. Hapana, usitumie gari yangu. Mbona umeshtuka sana? Umembeba nini kwenye hiyo gari? Ah, hamna kitu. Hapana, hebu twende nikaangalie mwenyewe. Alitoka mpaka kwenye gari ya Isabella na kuanza kuikagua. Alifungua milango akapekua, lakini hakuona chochote ndani ya gari hiyo. Hebu njoo ufungue buti ya gari hapa nione kuna nini huko ndani. Bosi huyo alimwambia Isabella ambaye alishtuka sana na alisogea taratibu kabisa kwa uoga sana na kuchomeka ufunguo ili kuweza kufungua buti ya gari hiyo. Eti msikilizaji, itakuwaje hapo? Akimkuta je, satamchapa risasi hapo alafu mambo yataisha. Na Isabella mbona hataki kumripotisha kwa bosi wake aliyemwagiza akamtafuta? Na yeye alishahisi kwamba atampenda ni au naye anataka kwanza apewe muogo wa jang'ombe alafu ndo afanye mchakato mwingine wa kusema kwamba atamuua. Mwenzake Levinia pamoja na kuwa na roho mbaya vile, lakini mwisho wa siku alishindwa kumua baada ya kuwa amekula muogo wa jang'ombe kutoka kwa mshikaji. Sasa na yule Isabella anataka nini labda? Basi noma hakuna. Tukutane katika sehemu inayokuja. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu, tupate kujua je, ni kweli baada ya kumkuta humo ndani Mama Rose atachukua hatua gani? Kumbuka Mama Rose naye mwana mambo yake bwana. Eti tu shida yake ni kwamba tu Teddy akatembea na mwanae. Alafu alipotembea na mwanae kampa kiburi mwanae. Yaani mwanae anakuwa anamjibu anavyotaka mama yake. Kwa hiyo ndio maana shida yake kutaka kumuoa Teddy na sio kitu kingine. Watu wengine bwana. Tunarudi kwenye msemo wetu kwamba ni rahisi mtu mwenye roho nzuri kuwa mbaya, lakini ni vigumu sana mtu mbaya kuwa na roho nzuri. Hebu tutaona mwisho utakuwa nini. Mtunzi ni George Daktari, mimi director wenu. Ndani ya SMix hapo naipata sehemu ya 9 ya 10, 11, 12, sijui kama zitakuwa za kuendelea huko mbele, lakini cha msingi ni kwamba simulizi bado inaendelea. Ciao.